Kuna binti mmoja hapa nadhani hajaja. Kitoto kadogo kana miaka 20. Mama yake alinipigia simu, akaja tukamwombea hapa. Tulivyokuja kumwombea hapa, akarudi nyumbani akaendelea kuumwa. Kesho yake nikapiga simu, nikamwombea, ndio hali ikazidi. Sasa nahalisia hivi ili nikupe ushuhuda sasa. Wakati anaendelea na hayo maumivu, mimi nimeomba, nimechoka. Sasa nikamwambia, sasa mama, tutaomba jioni. Maana nimefika mahali nimefanyaje? Nimetulia mwenyewe, sasa nimwache mwenyewe. Sasa mwenye mtu ashughulike naye. Si yupo, si Mungu bwana. Katulia. Mimi nishaomba, nishaita, nimetulia. Ilipofika saa 7 ule anasema ule binti akalala usingizi wa ajabu. Ni kama mtu alikuwa ukisukuma hivi anaenda, ukirudisha hivi anaenda, ukienda hivi anaenda, ukienda hivi anaenda, ukienda hivi anaenda. Baada ya muda mama yake akasema nikashtuka kuona mwanangu yuko kwenye ile hali. Baada ya muda fulani mtoto akazinduka. Ni Muislamu huyo mtoto, huyo amepelekwa na baba yake. Mama ameoa, ameolewa na Muislamu. Muislamu hataki watoto waende kanisani, anataka waende madrasa. Kwa hiyo ni vibarua viwili hivyo. Unaanza kuomba atoke kwenye Uislamu na wewe unaomba na matatizo yako. Kwa hiyo kilichotokea, ule mtoto akazinduka kwa ule usingizi wa rohoni. Analia, anamwambia mama yake. Analia, anamwambia nilikuwa kuzimu. Alikuwa wapi? Amekaa, anasema nilikuwa kuna sehemu ni giza, lakini mnaonana bwana. Kigoda alichokuwa amekalia kilikuwa ni kigoda chenye misumari. Mtoto wa miaka ngapi? 10, anaeleza, analia machozi. We kama unadhani ni mchezo, endelea kucheza. Unapotoka nyumbani ukala makande, kitumbo kikaenda hivi, unajua maisha si ndio haya. Lakini kuna maisha mengine ambayo wewe huyajui. Kama ungeyajua usingemdharau Mungu. Yaani ungekuwa unashinda kanisani hapa unang'ang'ania chuma hivi, mimi siondoki. Niko bawaba katika nyumba ya Bwana. Mpaka mchungaji anakuambia sasa mama uende ukale nani yako huko, ndoa yako. Yaani ungemtafuta Mungu kwa moyo wako. Anasema nilikuwa nimekalia misumari inanichoma. Viatu nilivyovalishwa vina misumari. Alafu mbele yangu kuna majitu yako yanakatakata watoto. Duniani unaweza ukaona na mtoto wako kumbe alishachukuliwa muda. Alafu ndani limeweka pepo. Yeye yuko kule. Anasema nilikuta watoto hivi wengi wanalia, wengine vidogodogo vimevalishwa pampers za misumari ndani. Katoto kanalia, kanachomwa huko. Wewe unaona una mtoto, unaona una mtoto. Ukimwambia asikii, katoto kajeuri, kumbe kako mtoto wako alali yuko kule amekalia misumari. Yaani inakuwa kama ile nyimbo shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari, kumbe mwanao ndo amekalia msumari. Analia. Watoto wengine wanachukuliwa wanakatwakatwa kwenye meza, vipande vipande wanakula. Huyo mtoto analia, anamhadisia mama yake, anatoa machozi. Wanakatakata vipande wanakula. Akamwambia, nyinyi kwa nini mnawakatakata watoto na mnawala? Hamuoni kama ni vibaya? Ulimwengu huu jamani, usione hivi. Kuna mambo yanaendelea ya siri msioyajua. Mpendeni Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na muombee uzao wenu. Tunaposema leteni watoto tuwaombee hapo, ukamweka mtoto wako nyuma huko, shauri yako. Siku ya siku anakalishwa, anavalishwa pampers ya msumari. Sijui utamlaumu nani. Tunapowaita watoto kuwaombea tuna maana. Usione kama kimetungwa tungwa tu. Wale watoto wazingirwe. Mara nyingi watoto hawa tuna mipaka yetu sisi wazazi, tunakuwa kazini, tunakuwa kwenye shughuli zetu, tunawaacha watoto, hujui unamwachia nani. Wewe unaondoka kazini unaacha mtoto wako.
Dada wa kazi unamjua? Na ndio maana watu wengine wananiomba, mchungaji, tunaomba ututafutie dada wa kazi kanisani kwenu. Mmeshaanza kuniomba huko. Na mimi naendelea kuomba nione kama wapo. Nisije nikapeleka mtu ambaye atapeleka watoto wao wakakalia misumari. Naomba. Wakati yuko pale mtoto watoto yale mapepo yakamwambiaje? Unajua yalichomwambia yule mtoto? Yakamwambia, nyamaza wewe. Tena wewe tutakula na chumvi. Wenzako tunawala bila nini? Chumvi. Wewe tutakutafuna na chumvi. Sasa bahati nzuri kale katoto kalikuwa kameshaambiwa mambo ya Yesu. Kakasema mimi hamtanila kwa jina la Yesu. Baada ya kutaja lile jina, anasema kuzimu pale pakataruki, mitikisiko, wakatikiswa, mapepo yale yakapiga kelele, vitu vinyamanyama vikaruka. Yesu anatisha ndugu yangu. Usione tunamhubiri hapo ukatuona wazembe bwana. Yesu anatisha ndugu yangu, katika ulimwengu wa roho anatisha, na wachawi wanamjua vizuri, mapepo yanamjua vizuri. Yule mwanaume akishuka kuzimu hivi, wenye nyundo za kutesea watu wanakimbia kama wameona nini. We, tuna Yesu bwana. Sasa pakatikiswa pale, mkuu wao akaja bwana. Kuna nini hapa? Kuna nini hapa? Akasema, huyu jamaa si amemtaja Mungu wake. Wakamwambia amemtaja Mungu wake gani sasa? Wakati huyu Mungu wake ni Mungu wetu. Yule Mungu wa kofia yule. Yule Mungu ambayo ukisali mpaka ugeukie mahali. Wakasema huyu anatajaje wakati Mungu anayemtaja ndio Mungu wetu yani. Yaani Mungu wetu anawezaje kutikisa hapa? Akasema sio huyo. Huyu bwana ana Mungu wake. Wakati anasema hivyo, akasema ndio nimemtaja Mungu wangu Yesu. Ay. Ni kama akachochea hali tena ikaanza. Yule mkuu wa wachawi, mkuu si wa kikosi kile cha watafuna watoto, akapiga kelele, moto katoka mdomoni. Alikufa. Mungu ana mchezo. Alifanyaje? Anasema kufumba na kufumbua, akaona malaika wanne wameshuka na kuna mtu yuko katikati yao anang'aa kama jua. Aliposimama tu pale, kistuli cha misumari kikaondoka, viatu vya misumari vikaondoka, yale mapepo wala watu wakakimbia. Mwanaume ameingia, yuko katikati yao. Jamani, tumtunze Yesu. Sasa wakati ameingia yeye sasa ndo anatamba, ndo mwanaume pale sasa. Wengine washakimbia kimbia, mapepo yashaangukiana. Unajua tunapokuwa duniani tunalitaja jina la Yesu kirahisi rahisi hivi, lakini kule ni hatari. Hawataji, wanasema Mungu yule, Mungu wa watu wale, si ndio watu wa Mungu? Usione hao wahuni wahuni wanataja Yesu, si Yesu. Wanamtajia wakiwa hapa, wakiwa kule subutu, si rohoni. Na yeye ndo anakoishi sasa vizuri, wanashughulikiwa vizuri sana. Kule walitaji linaogopeka. Akachukuliwa, wakamchukua, wakaanza kupanda naye. Mtoto wa miaka mingapi? 10. Mwingine anasema mbona sijachukuliwa mimi? Kaa hivyo hivyo utulie. Chukuliwe wewe. Kuna wengine mnaomba maombi ya kuchukuliwa. Rafiki yangu mmoja sasa hivi yuko Arusha, anasema mimi nimechoka, kuanzia leo sitakubali. Wao wanachukuliwa wao tu, nitafunga kavu mpaka pale Bwana atakaponichukua. Asikwambie mtu kufunga ni kazi. Akapiga deshi siku ya kwanza, siku ya pili usiku kaanza kuona nyota. Akasema nikipiga ya tatu na kufa. Kwa hiyo akaagiza chai. Kijana huyu yupo mkanisani, lakini sasa hivi kwa hiyo hii ni neema tu, inapataga watu tu wakati na bahati. Usije ukasikia shuhuda ukaanza kuomba maombi ya hasira. Na mimi nipelekwe tena, nikienda kule nikirudi nitakuwa moto. Kuwa moto sasa hivi kwa neno la nani? La Mungu. Akachukuliwa wakaenda mbinguni. Wamefika kule mbinguni, anasema ni pazuri. Huyo mtoto alikuwa anamwambia mama yake, na mimi nilimhojioji kidogo. Anasema ni pazuri, sijawahi ona. Anajua, anasema ni pazuri wewe. Akasema nikachukuliwa na Bwana Yesu alikuwa ananiambia kwa upole, mwanangu, alikuwa ananiita mwanangu. Anaongea na mimi anasema, mwanangu, nenda kawaambie kwamba wavaa mawigi hawataingia hapa. Nenda kawaambie wanawake wanaovaa suruali hawataingia hapa. Nenda kawaambie wasiobatizwa hawataingia hapa. Wasio nini? Kwa jina la Yesu hawataingia. Akachukuliwa akapelekwa kwenye eneo la watoto wadogo, wale waliotolewa mimba, zile mimba zilizotolewa, wale watoto huwa wanaenda, wanachukuliwa, wanaenda, waliokufa wakiwa wadogo, eneo la watoto yani. Wakawa wanaimba kule, wanacheza nini, anasema ni pazuri, watoto wazuri, mandhari nzuri. Mbinguni ni pazuri, nyinyi watu wa Mungu. Wakati yuko pale, Bwana akamwambia sasa nataka urudi. Akasema mimi sirudi, ndio nimefika hapa. Nirudi hata wewe mwenyewe, hata nabii mwenyewe alisema hawezi kurudi, si ndio bwana? Hata ule mtoto naye ni Muislamu, lakini anasema mimi sirudi. Na akawaambia watu wa hiyo dini hawatakuja. Akasema sasa na baba yangu hajakujua. Akasema nitamfanya anijue. Kwa hiyo huyo atapewa neema hiyo. Sasa akaonyeshwa hapa, kwa sababu kabla ya siku hiyo, kabla ya Jumatatu, Jumapili alikuwa kanisani hapa. Baadaye wakaenda kukaa na watoto wenzie kule, akaonyeshwa ibada nzima akiwa kule kwa watoto kule na mwalimu wao. Na watoto baadhi walikuwa wamevaa mavazi meupe na mwalimu wao alikuwa amevaa nguo nyeupe pepe. Akaonyeshwa na kanisani hapa wamevaa nguo nyeupe pepe na wengine wamevaa. Sasa wengine nyinyi mtajijua sasa, kama manguo yenu mmeyafanya yawe mataputapu, shauri yenu. Mnatakiwa kumtii Bwana ili mavazi yenu yawe masafi na matakatifu wakati wote. Akaona, akamwambia umeona Jumapili ulivyokuwa ibadani? Anaona. Akamwona na mama yake, akaona na watoto wengine kule wanaimba nini, na mwalimu wao kavaa nguo nyeupe. Mwalimu wao wa Jumapili ile aendelee kukaza. Haleluya. Hey, maana unashangaa tu na lazima uwe na jicho pia, hata mchungaji, na Mungu akusaidie. Unachagua tu mtoto mwalimu. Mwalimu kumbe ana vazi jeusi, halafu anafundisha watoto. Wakitoka hapo wote wanakula manguo meusi tu. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Akaonyeshwa, akauliza, je, maana walikuwa wameshatembelea wachungaji kadhaa, wanaenda kanisa hili, anaenda kanisa hili. Tunajua tena watu wa Mungu na nyinyi mnatembea tembea. Lakini uzuri kanisa lilokuwa naenda wote walikuwa ni watu wa Mungu. Akamwambia pale tulipokwenda kwa mchungaji fulani na pale na pale, wote watakuja hapa. Akasema wote wale watakuja hapa na wake zao. Kwa hiyo mimi nitaenda na mke wangu na wewe uliye subutu kuacha dharau.
Na sio tu na mke wangu, na watoto wangu. Siwezi kumtumikia Bwana, Bwana akaacha kizazi changu. Bwana ubariki baba na kizazi chake. Alimwambia Yoshua, utaingia wewe na uzao wako, na mimi Mungu atanipeleka na uzao wangu katika jina la Yesu. Na iwe kwako hivyo katika jina la Yesu. Kwa hiyo akaambiwa wote na wake zao watakuja. Wenye mapungufu hao sisemi, hiyo imeishia, hayo ni maisha ya mtu. Kwa hiyo nataka niseme nini? Tumeanza kwa roho, tumalize kwa roho. Tusije tukaanza kwa roho tukamaliza mwilini. Paulo anawaambia Wagalatia, mlianza katika roho, mbona mnamalizia katika nini? Katika mwili. Nimeongea mambo mpaka